Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Leo twaanza kuingia katika kueleza udhu. Baada ya kueleza faida za udhu, sasa tunataka tuuelezee udhu wenyewe. Nafikiri tulitukua haipungui wiki 3 au 4, tukawa sisi tuko katika kueleza faida za udhu. Nao ni kuelezana, je, huu udhu tunaotawadha una faida gani kwako wewe Muislamu? Maana sisi Waislamu kuna mambo mengine huyadharau, ukayaona ukayachukulia ni mambo ya kawaida, kumbe yana natija kubwa kwako wewe. Na kuna baadhi ya vitu vilikuja vikaelezewa hikma yake. Tuliwahi kueleza kwamba hikma ya kuwa zenye kutawadhiwa ni hivi viungo ambavyo kwamba twavitumia sana: uso, kichwa, mikono, miguu. Kwamba babetu Nabii Allahi Adam, uso ulitazama ile sehemu ya kwenda kuula ule mti, mkono ukenda ukashika, miguu ikatembea, akili ilifikiria. Kwa hiyo ndo akili iko kichwani, ukaambiwa uoshe hichi kichwa. Mikono iliyoshika ukaambiwa uoshe hii mikono. Kila mara tano wewe waosha kutahirisha yale makosa yalowahi kutokea. Na hapa kuna nukta pia napenda niielezee, wengine wafahamu makosa kusema Nabii Allahi Adam alifanya dhambi. Nabii Allahi Adam alifanya kosa, lakini hakufanya dhambi. Kuna dhambi, kuna kosa ni kosa, lakini huwa si dhambi. Huwa umekosea, lakini huwa hukufanya dhambi. Kukosa umekosea, lakini hukufanya dhambi. Lakini haiwezekani kufanya dhambi isiwe makosa. Sio kula kosa ni dhambi, lakini kila dhambi ni kosa. Nabii Allahi Adam alikosea, lakini ikawa si dhambi kwake yeye kufanya jambo kama lile. Sasa hii ni hikma wanazuoni watuelezea, lakini hatuko hapa sisi, tuko leo namna gani tutatawadha udhu. Kuna vitu viwili vya msingi ndani yake. Kuna vitu vinaitwa faradhi, yani vitu vya lazima, lazima katika udhu zipatikane, na vikikosekana vitu kama hivyo, sisi tutakwambia udhu wako haukusihi.
Na hapa pia kuna nukta, kuna tofauti ya kusihi na kuna tofauti ya kutakabaliwa. Huwezi kumwambia mtu swala yako Mungu hakuitakabali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametangaza kwamba yeye ndiye anayetakabali. Kwa hiyo mimi sijui kutakabaliwa, wala wewe huwezi kujua kutakabaliwa. Na pengine ikija hadithi la yatakabalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, wanazuoni watuambia hapa ni kwa maana kusihi, kwa sababu na waweza ukatawadha udhu uliokuwa kamili ukaja ukaswali na swala isitakabaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wazi, la yataqabbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, hatakabali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu akiwa hana udhu mpaka atawadhe. Ina maana ukishakutawadha wewe ukiswali swala imekuwa makbul? La, tutakwambia umeruhusiwa sasa kuswali. Kwa hiyo kutakabali hapa kwa maana ya kusihi kuswali. Lao utakuwa huna udhu na wewe wajua huna udhu na ukainuka ukaswali, tutakwambia wapata madhambi na swala haikusihi. Wapata madhambi na swala haikusihi. Kwa hiyo kutakabali ni masala mengine na kusihi ni masala mengine. Nikupe mfano mwingine, na haya hutokea sana kwetu sisi na hatujui. Wapo wewe siku ya Ijumaa umekaa msikitini, khatibu akishakupanda kwenye mimbar, kila alokaa haifai kuinuka kuswali. Kila alokaa, khatibu akishakupanda tu ile mimbar, haifai kuinuka kuswali, na atakaye kuswali swala yake haiswihi na madhambi hupata. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi kwamba yoyote atakaye kuingia msikitini na imamu wa khutubu asikae mpaka aswali raka mbili, waliyatajawaz fihima, azifupishe. Anayeingia na imamu wa khutubu asikae mpaka aswali raka mbili, waliyatajawaz fihima, afupilize ile swala, yani aifanye kwa ufupi. Na maana anaingia na khatibu yuko msikitini. Hii ni mantuki ya hadithi. Mafhumu ya hadithi, aliyoko msikitini asifanye nini? Asiinuke. Katika lugha ya Kiarabu kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa mantuq na mafhumu. Mimi ninapokwambia hakuna ruhusa kulala kabla ya saa 2, haya ni mantuki. Mafhumi yake maana baada ya saa 2 ruhusa kulala. Huna haja tena kutafuta neno linalokwambia baada ya saa 2 lala, kwa sababu nishakuambia wazi hakuna ruhusa kulala kabla ya kuswaliisha. Ndo nishakwambia. Iko wapi andiko? La, andiko tumelitoa hapa hapa katika hii mantuki ya mazungumzo yako aliposema huna ruhusa kulala kabla ya kuswaliisha. Hapa hapa ndo tumepata baada ya kuswaliisha ni ruhusa kulala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yoyote atakaye kuingia msikitini na imamu wa khutubu asikae mpaka aswali raka ngapi? 2. Hapa hapa tupata maana yoyote aliyokuwa msikitini, khatibu akishapanda mimbari asiinuke akafanya nini? Akaswali. Lakini utakuta mtu pengine amesinzia, akishtuka khatibu uko juu mwenyewe akainuka, Allah, umeitoa wapi wewe sunna hii? Sasa huyu anayeswali hapa, sisi tutamwambia umefanya jambo, swala yako haisihi. Lakini huwezi kumwambia swala yako haikutakabaliwa. Kutakabali ni vingine na kusihi vingine. Ni kama haya maelezo ya udhu tutakayokueleza. Ukitawadha kwa namna tutakavyokukuelezea, tutakwambia udhu wako umesihi, ama kuwa umetakabaliwa masala mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Mwenyezi Mungu hutakabali kwa wale ambao wakifanya jambo hufanya kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya kumwogopa yeye. Sasa udhu una vitu viwili vya msingi. Kuna sunna za udhu, kuna na faradhi za udhu. Sunna za udhu, kuna sunna ambazo kwamba kabla hujaanza ule udhu, kuna mambo ni sunna wewe kabla hujatawadha uyafanye. Sunna ni kitu chochote ambacho kwamba ukikifanya utapata thawabu, lakini utapata thawabu kwamba umefanya kwa ajili ni sunna. Si kila afanya sunna yuwapata thawabu. Ni sharti ufanye imtithalan, kwamba mimi nimetakiwa nifanye nini, nifanye. Ni kama si kila aachao haramu hupata thawabu, lakini anayeacha kwamba nimeambiwa nsifanye. Mathalan, wewe huangalii wanawake, je, wapata thawabu kwamba huangalii mwanamke tu? Ukiwa wewe hutazami kwamba sharia imekwambia usitazame, mimi naacha kutizama sababu sharia imeniambia nifanye nini, nisitizame, hapo utapata thawabu kwa sababu wewe umeacha imtithala. Kadhalika, nimeingia msikitini kwa guu la kulia, pengine ni bahati katika zile step zilofuatana, ukifika guu la kulia ndo nimekuwa ni wakati wa kuliinua. Umeingia msikitini kwa guu la kulia, lakini je, umeingia ni imtithalan au umeingia ni sudfatan? Limeswadifu kwamba sasa ni kuinua step ni ya mguu gani? Wa kulia. La, hapo hutopata thawabu kwa sababu wewe hukufanya kwamba ni imtithalan. Kwa hiyo sunna ni jambo lolote ambalo sharia haikukulazimisha, imekupendekeza ufanye. Ukilifanya kwa kufuata utapata thawabu na hupati madhambi ukiliacha. Lakini jua kudharau sunna ni jambo baya sana. Manake kuna watu wengine ukimwambia tu bwana, mbona ufanye kitu fulani ni sunna bwana, ah, nawe si ni sunna tu, si uzuri. Sunna ya nani? Sunna ya nani? Wajua, fikiria pale usemapo sunna, mfikirie na yule alosema ni sunna ni nani kwako wewe, ni mtu kiasi gani? Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukisikia sunna ya Mtume, yani katika akili yako, katika hisia zako, wahisi nini? Wahisi ni sunna ya mtu mkubwa, mtu muhimu, mtu yatakiwa wewe umfurahishe, au wahisi si sunna tu? Mara nyingi utakuta mtu ukimwelezea yeye ukwambia hivyo, sunna ni nyingi bwana, taweza mimi kufanya zote? Wewe mtu amekwambia ni sunna, mwambie jazakallah khair, inshallah nitajitahidi kuileta, inshallah nitajitahidi kuifanya. Lakini usiseme, utakuta Muislamu alafu ati yeye ana ghera na Uislamu, akisikia kafiri yuatukana Uislamu ataka kwenda kuua, atakwenda kuchoma, atakwenda kupiga, atakwenda kumaliza. Na wewe ukisikia sunna ya mtume wako hata huoni kwamba umetajiwa jambo zuri, jambo kubwa, jambo muhimu, ukalitukuza, ukasikitika, kwa nini mimi sifanyi sunna kama hii? Kwa hiyo sunna ni kitu ambacho kwamba kisharia ukifanya kwa kufuata utapata thawabu, ukiacha hupati madhambi. Alafu kuna na sunna ndani ya udhu. Manake udhu wenyewe waanza wakati wa wewe kuosha uso, lakini kuna mambo kabla ya kuosha uso ni sunna. Kwa hiyo twayasema mambo haya ni sunna kabla ya wewe kufanya nini? Kuanza kutawadha. Alafu kuna sunna ndani ya udhu, alafu kuna sunna baada ya udhu. Kwa hiyo sunna katika udhu ziko sampuli ngapi? Tatu. Sunna kabla hujaanza kutawadha, sunna wakati wewe uko ndani ya kutawadha, sunna baada ya kutawadha. Sunna ambazo kwamba ni sunna kabla hujatawadha ni sunna mwanzo kuandalia yale maji ya kutawadha. Na hii ni zamani ilikuwa hakuna mambo ya mifereji, ni ndoo. Kwa hiyo uyaandalie, ujue mimi haya ndiyo maji yangu ya kutawadhia, na uwe Umekaa sehemu ambayo kwamba ni karibu na ardhi. Si uzuri kutawadha kwa kusimama, si uzuri kutawadha kwa kusimama, yatakiwa umekaa sehemu karibu na ardhi. Kisha ni sunna uelekee kibla. Wakati wa kutawadha ni sunna uelekee kibla. Kisha ni sunna yale maji ya kutawadhia yawe mbele yako hapa, au upande wako wa kulia, au upande, ni sunna yawe kwa upande wako wa kulia. Ikiwa hakuna sehemu, ni sunna yawe kwa upande wako wa kushoto. Yani wewe wateka namna hii ndo ukitawadhia. Na ni sunna utawadhe wewe mwenyewe, usitawadhishwe. Yani utumie maji kama ni kwa kuteka, we mwenyewe uteke ujitawadhishe, kuliko kumwambia mtoto wako njoo nitawadhishe, njoo nimiminie maji. Kule kufanya wewe mwenyewe ni sunna kuliko kufanyishiwa. Sasa ukishakuwa umekaa sehemu ya chini, umeelekea kibla, na hii ndio matatizo leo, wajengao misikiti hawaulizi, haji akamuuliza msomi sehemu ya kutawadhia ni iweke vipi. Utaona wewe misikitini vyoo hujengwa sampuli sampuli, misikitini sehemu ya kutawadhia sampuli sampuli. Matatizo sababu anayejenga yeye muhimu ni kandarasi tu, fundi mzuri, lakini hataki kuangalia sunna katika haya majengo yatakiwa yawe vipi vipi, jengo gani lapendeza kiuislamu. Utaona we misikiti ina mapambo mbele, muhimu yeye apate sifa kwamba msikiti umetiwa kala na nakshi, na ile yote hajui kwamba yapoteza ile raunaki ya sehemu ya ibada. Sehemu ya ibada kila ikiwa na mtazamo mmoja peke yake humfanya ule anaingia kuabudu isiwe ni kishawishi. Lakini makosa ni kwa wajengaji, hawashawiri wanavyuoni. Mahala pa kutawadhia patakiwa pawe vipi? Hizi sunna za udhu mtu akizitaka atazipata. Hata ukataka misikiti mingi huwezi kupata zile sunna za udhu. Kwa hiyo ni sunna ukae karibu na ardhi na maji uyaweke upande wako wa kulia au upande wako wa kushoto, uelekee na kibla, kisha upige bismillah. Baada ya kupiga bismillahi, utukue mswaki, uchukue mswaki upige mswaki. Baada ya kupiga mswaki, uoshe vitanga vyako vya mikono, uoshe vitanga vyako vya mikono. Na tulielezea sisi kumewekwa siri ya kuwa uoshe vitanga vya mikono kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, anapoinuka mmoja wenu usingizini, basi asitie mikono yake kwenye mikono, sababu yeye hajui mikono yake imelala sehemu gani wala ilikuwa imeshika kitu gani. Hujui ile mikono yako ilikuwa imelala sehemu gani wala ulikuwa umeshika kitu gani. Waweza kuwa usiku mzima wewe ulikipiga gita. Wengine wana tabia wakilala kujikuna tu. Sasa pengine anajikuna na sehemu ambazo kwamba hata hazisemeki. Sasa kwa kutoka shakani, usitie mikono katika kile chombo, mwanzo ioshe nje. Kadhalika hikma ya kuosha mikono ni kupata kuyajua yale maji. Ukiyashika wewe utajua haya maji ni kawaida. Mbona maji mazito hivi, yameingia nini haya? Mpikiwa mabendra. Maji urongo, yakibadilika ile uzito wake na wepesi wake utatambua tu wewe. Kwa hiyo wewe ukiyaona tu yale maji utaweza kujua haya maji yako sawa au haya maji hayako sawa. Baada ya kuosha vitanga vyako vya mikono miwili, na vitanga ni baada ya kupiga mswaki. Sasa hapa ndipo tutaingia katika furudhu la, utakuja katika kusukutua. Kisha kuosha vitanga vya mikono miwili ukajua haya maji yako sawa katika uzito na wepesi, utakuja usukutue. Na kusukutua sunna usukutue mara tatu.
Tulielezea kwa hikma ya kuwa wewe usikutue ni ili upate uyajue yale maji testi yake, yale maji uyajue testi yake. Ukionja, mbona maji kuna kurabu umekufa, mbona yako hivi, mbona maji yana chumvi hivi, mbona maji, mbona tamu, mbona kama juice, umeona? Sasa wewe ukija kama hutosukutua huwezi kuyajua maji yako vipi, lakini ukisukutua utayapata kuyajua pia testi yake. Utasukutua mara tatu. Nini kusukutua? Kusukutua ni kuingiza maji kwenye kinywa na kuyazungusha, idkhalul ma fil fam wa idaratihi wa maji, uyaingize maji mdomoni uyazungusha, wa majihi, na kuyatupa. Lakini kule kutupa si lazima, waweza ukatia maji mdomoni ukasukutua kisha ukamiza, haina neno. Waweza ukatia maji badala ya kutupa ukaona ngoja mmize maji baridi, haina neno, lakini uzuri ni uyatupe. Kuna na baada ya kusukutua mara tatu, kuna na kupaliza maji puani. Hii yaitwa istinshaq. Tukua yale maji upalize maji puani, na hii hikma yake ni kuyasikiza yale maji yana harufu gani. Hapa ni kusikiliza utamu, hapa ni kusikiliza harufu. Sasa kuna njia hizi, wanazuoni wasema uzuri ni uchukue mateko matatu kwa ajili ya mdomo na mateko matatu kwa ajili ya pua. Yaani mimi nikitawadha nachukua maji la pili, la tatu ya mdomo peke yake, kisha nachukua ya pua, nachukua tena, nachukua tena la tatu. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, nachukua teko moja, lile teko moja natia hapa, ya baki yao napandisha lile lile moja natia mdomoni, yale baki yao yani napaliza puani kabisa. Hili la kwanza la kuchukua moja moja ni bora zaidi kuliko hili la pili la moja mdomoni ya baki yao puani. Lakini lao nikatumia hii njia ya pili ya kutia teko hapa. Njia ya tatu ni kuchukua teko mdomoni, teko puani. Yaani nikifanya mdomo nafanya na pua, nikifanya mdomo. Njia ya kwanza mwanzo naanza mdomo zote tatu, kisha pua zote tatu. Njia ya pili nafanya 2 in 1, mdomo na pua, mdomo na pua. Njia ya tatu nafanya mdomo moja, pua moja, mdomo mbili, pua mbili, mdomo tatu, pua tatu. Hii yaitwa istinshaq, kupaliza mai puani. Kisha kuna na istinthar, kuyatoa. Baada ya kuyafanya ni sunna fanya sawa, lakini tahadhari usiwe mbele ya watu kufanya ukatoa makohozi ukawatia watu kamasi, la. Sasa baada ya kuwa umemaliza kutoa maji puani, ndo sasa yaja dori la kutawadha wewe. Ulikuwa ukifanya sunna za udhu, sasa ndio wataka uanze kuosha uso. Huku nyuma ulipokuwa waosha vitanga vya mikono, ilikuwa yatakiwa utie nia ya kuwa sunnatal wudhu, wewe wafanya sunna ya udhu. Tutakuja kuielezea nia kwa upanufu. Sasa umefika wakati wewe wataka kuosha uso. Hapa sasa tutakwambia wewe umeingia katika furudhul wudhu, faradhi za udhu. Nini faradhi? Faradhi ni jambo ambalo kwamba wapata thawabu ukilifanya na wapata madhambi ukiliacha. Jambo lolote ikiwa kulifanya ni lazima na wapata thawabu, na kuliacha ni makosa na wapata madhambi, hilo ndo laitwa ni faradhi, yani jambo la lazima. Na katika kutawadha lazima ni haya mambo matano: kutia nia, Kuosha uso, kuosha mikono miwili, kupangusa kichwa, kuosha miguu. Haya mambo matano ndiyo lazima katika udhu. Mingine yote ni sunna. Ukifanya ni kukamilisha ule udhu, ni pambo. Ni kama wewe ukiwekewa chakula uletewe na kichumbari chumbari, lakini muhimu ni ile sima. Lau ukaetewa kichumbari bila ile sima utaona umekhinika. Ni afadhali mtu akupe sima bila kichumbari, au ukipewa bofulo bila blue band ni afadhali kuliko kupewa blue band bila bofulo. Sasa naambia wewe, mtu akwambie tena ninakununulia siagi. Ah, siagi nile na nini? Ah, bofulo sikupata. Tamwambia afadhali kama ulinunua bofulo bila hiyo siagi, au sio? Sasa haya mambo matano ndiyo basic katika udhu. Yakikosekana moja katika haya matano, kutiania, kuosha uso, kuosha mikono miwili, kupangusa kichwa, kuosha miguu, haya ndiyo mambo ambayo kwamba ni lazima. Kuna na jambo moja si katika viungo, kufuatanisha, yani kufanya kwa mpango. Naanza uso, naja mikono, naja kichwa, naja miguu. Lazima uje kwa mpangilio hunu. Lau ukafanya wewe utakavyo wewe, mwanzo ukaosha uso, kisha ukaosha miguu, kisha ukaosha kichwa, kisha ukaosha mikono, udhu wako utakwambia ulosihi ni kuosha kichwa tu, ni kuosha uso tu. Lazima tena uoshe mikono, sababu lazima uende kwa mpangilio huu uliopangwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu atuambia faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, mwanzo osheni uso kisha mikono, wamsahu biruusikum wa arjulakum, mupukuse kichwa na miguu. Kwa hiyo lazima uende kwa mpangilio huu ulivyopangwa. Ndio wanavyuoni wakatuambia katika vitabu wa tartib, na kufuatanisha huu mpangilio. Sasa tuje katika faradhi ya kwanza. Faradhi ya kwanza ya udhu ni kutia nia, sababu wewe wafanya jambo, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, amal, jambo lolote lazingatiwa nia. Kwa hiyo wewe udhu ni amal, madamu udhu ni amal, ni lazima utie nia, ni lazima utie nia. Sasa nia yatiwa wakati gani? Kwanza nia ni nini? Nia, wanavyuoni wasema qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi, nia ni kukusudia jambo lolote, lakini kukutamanisha na lile tendo ambalo kwamba wewe wataka kulifanya, na sehemu yake ni moyoni. Lazima moyo uwe wajua wewe wafanya jambo fulani. Ama kule kusema si lazima, ni sunna, ni uzuri. Na hii kusema watu wengine wanachukua mpaka wakawa ni wagomvi. Kwa nini nyinyi mwasema kusema ni sunna? Twawaambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa yuwafanya amali ya hija na amali ya umra, alipanda juu ya kipando chake akasema, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajja, nimenuia kufanya hija. Mtume alipoidhihirisha ile nia, tukajua kwamba kumbe nia ni uzuri uidhihirishe, maanake husaidia ule moyo kujua kwamba wewe wafanya tendo gani. Lakini lao ukawa hutoidhihirisha, wewe ukawa waosha uso bila ya kuwa wewe husemi nani. Na sisi malengo twatakiwa ukifanya iwe lengo lako wakusudia kuondosha hadathi.
Na nia utanuilia, mimi naondosha hadathi, au mimi natawadha, au mimi najitwahirisha kwa ajili ya swala. Na wakati wake wa kunuilia ni pale waanza kuosha mwanzo wa uso, ni wakati wewe waosha kitu cha kwanza katika uso. Lau kati ya nia bado hujaosha, nanuilia kuondosha hadathi, kisha ndio ukaosha uso, tutakwambia nia imetangulia kitendo, na nia yatakiwa pamoja na kitendo. Ndio hapa wanazuoni wakatwambia nia ina hukumu saba. Kuna hakika ya nia, kuna na hukumu ya nia, kuna na mahala pa nia, kuna na muda wa kutia ile nia, kuna na namna ya kutia ile nia. Ya sita, sharuti za kutia nia. Ya saba, malengo. Kwa nini tutie nia? Nia yafungamana na nia hukumu saba. Hukumu ya kwanza, hakika ya nia. Hakika yake ya nia ni nini? Hakikatu nia qasdu shay'i muqtarinan bifili, ni kukusudia. Mimi mathalan, sisi tumeketi hapa msikitini, kila mmoja hapa unasema uko msikitini bwana, usikiliza darsa. Yule ingia msikitini akakaa, atamuuliza kwa nini wakaa? Sema nataka kusikiliza darsa. Sasa hii ndio nia yake ya kuja hapa. Mwingine amekuja akasema mbona umekaa? Au ustadhi ukusubiri wewe. Sasa aingiao atajua kwamba huyu hunisubiri mimi na huyu husikiliza darsa? Atajuaje? Atawezaje kujua kwamba huyu hunisubiri mimi na huyu husikiliza darsa? Au ajue na yule kwamba maana ya kukaa pale nyumbani kumefungwa, akae barabarani, nyumbani kumefungwa, wacha niingie hapa msikitini mbangaize bangaize paka isha. Tutawezaje kujua tofauti ya huyu na huyu? Nia. Sasa ile nia sasa ndio kila mmoja hapa sasa, kila mmoja kwa kadri ya ile nia yake. Kadhalika sote hapa tuko msikitini, nikakuuliza wewe, umetia nia itikafu? Umetia nia itikafu? Umetapata thawabu za itikafu. Hukutia nia itikafu, hupati za thawabu za itikafu. Sasa pale unapokaa wasema wacha nipate itikafu kidogo, thawabu zaingia, lakini wacha nijinyoshe kidogo nasinzia. Ni mtu mengia msikitini kalala, yamekwisha. Lakini ule alioingia akanuilia itikafu, ye huwa amelala na huku bonus zaingia. Kwa nini sasa huyu naye amelala? Wako sehemu moja, huyu amelala hapa, huyu amelala hapa, huyu apata bonus, huyu hapati bonus. Iliyomkosesha huyu nini? Ni nia. Iliyompatisha huyu nini? Ni nia. Umeona umuhimu wa nia? Mimi nimetoka nenda hospitali, na wewe umetoka wenda hospitali, sote tumetoka twenda hospitali. Ukiuliza mbona wewe wenda hospitali, asema bwana, iyadatul maridh, kwenda kumtembelea mgonjwa ni sunna. Mwingine amwambia mbona wenda hospitali? Yule jamaa bwana, usipokwenda bwana si maneno hayo. Umefahamu? Hakutokalika baba, akishuka hospitali kama sikuenda hata siku moja atanilani kila mahala. Sasa wata nende bwana, at least baba. Samjua yeye mtu wa maneno maneno. Wote wamekwenda hospitali, lakini huyu thawabu zake, huyu na thawabu zake na huyu thawabu zake ni nyingine. Kwa nini? Ile nia, ile nia. Ndio ukaona wewe waweza kufanya Amali ile ile mwenzako akaifanya akalipwa zaidi kukushinda wewe, kwa sababu yeye ametia nia nyingi. Mimi natia nia ni sadaka, natia nia ni kumfariji mwenzangu, natia nia ni kumpa furaha, natia nia ukatia. Waambiwa hakuna mlango wa ibada ambao kwamba ni mkunjufu kama mlango wa nia. Mlango wa nia ni mlango mpanufu. Ibada ndogo lakini kwa nia nyingi ikaifanya ile ibada ina mathawabu kibao. Na waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, wewe ndo waona ubakhili kwa Mwenyezi Mungu ukatia nia ndogo, lakini unaweza kutia nia nyingi sana. Na ndipo katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulikuwa kuna sahaba akiitwa Yazid. Huyu Yazid alikwenda msikitini, kuna sehemu yajulikana, hii sehemu mwenye sadaka yake yoyote huja akaeka hapo. Maskini akija wao huangalia kuna chochote kimewekwa leo, akija akapiga mkono, si haba, ngoja nende nikazengee chai ninwe. Kila mwenye sadaka huja akaeka hapo. Sasa huyu Yazid akaja akaeka sadaka, akitoka mtoto wake akaingia akiitwa Maan, Maan bin Yazid, sio Yazid ule wa Muawiya, achana naye yule, hatuko na yeye. Yazid ule alokwenda kuua, si tumemwambia huyu Yazid sahaba, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule hana usahaba, hana usuhuba. Mwanawe Maan akaingia msikitini akaona sadaka akaitukua. Huyu mtoto aliporudi nyumbani akamueleza baba yake, baba, leo naenda msikitini ninaiona shilingi 100. Ah, saa ngapi? Kama saa fulani. Ni mimi niloiweka. Ah, basi imekula kwako. Akamwambia la, sikukulenga wewe mimi. Akamwambia sijui mimi, umenilenga mimi, ukulenga mimi, nimeipata sadaka, mmeshaichukua. Twende kwa Mtume, twende. Angalia raha. Hebu mtu leo mwambia twende polisi, atakwambia twende. Ajua kuna mmoja katika mawili, ima atakupendelea wewe, ima atampendelea yeye. Lakini zamani watu walikuwa hawaogopi kupelekwa kwa Mtume kwa sababu wajua atahukumu hukumu wewe mwenyewe utaridhia. Wakatoka gumwanda gupili mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu baba akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeenda msikitini nikaeka sadaka kwa lengo kuwakusudia maskini. Huyu mwanangu amekuja, mimi sikumkusudia yeye, mimi makusudio yangu ni kumpa nani? Maskini, lakini yeye ndo aloitukua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, laka ma nawaita ya Yazid wa laka ma akhadta ya Maan, wewe umepata thawabu za ulonuilia na wewe ulokitukua ni chako. Nia siwe nia yako kwamba umetoa ni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ushapata. Umeona? Nia muhimu, nia muhimu sana. Na nia watu wengine huifasiri makosa kukwambia bwana si innamal a'malu binniyat. Yani utakuta mtu amekaa na mwanamke upiga naye story, mwanamke ambaye si maharimu yake, kisha ukimuuliza kwambia innamal a'malu binniyat, sina nia mbaya na yeye. Hapa hisabiwi nia, usizitie mahala pake, mahala ambako hazingii. Utakaaje na mwanamke ambaye si maharimu yako faragha, kisha useme nia yetu koko ni nzuri tukidiskasi mambo ya dini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la yakhluwanna rajulun bimra'atin walau kana yuallimuha alquran, haifai kukaa faragha mwanamume na mwanamke ambaye kwamba ni ajnabi, hata kama yuwamfundisha Qur'ani. Msikae nyinyi wawili tu ati mwafundisha na Qur'ani, hamna adabu sana. Hasikiliza kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin walau kanat Maryam albatul.
Hufai kukaa faragha na mwanamke, hata kama ule mwanamke ni Nana Maryam, mamake Isa. Kwa nini ataje Mama Maryam? Sababu ndiye mwanamke pekee yake alotajwa kwenye Qur'ani, tena akaambiwa inna Allaha astafaki wa tahharaki, Mwenyezi Mungu amekuchagua na amekutahirisha. Manake wewe huna wasiwasi, hakuna shaka, hakuna uwezekano kwamba Maryam aweza kuzini kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, lakini umeambiwa usikae naye faragha. Hakuna, kuna mtakatifu zaidi ya Maryam? Sema huyu hana neno, huyu ndo mwalimu wa watoto wangu, huyo ndo mwenye neno. Basi huyo ndiye mwenye neno. Hadithi nyingine akatwambia hawakai faragha mwanamke na mwanamume ila watatu wao huwa ni shetani. Sasa wewe jua mwenyewe, shetani akiwa mahala kutakuwa tena kuna tablighi au tablighi. Hapo sasa ndio utaanza kusema, mtaanza sasa kuanza kupigana mistari hapo. Hata kama ulikuwa hujui kusema hapo utajua, sababu si wewe sasa. Ibilisi hapo atakupa mistari, hata nyimbo waweza kuitunga. Kwa hiyo nia huwezi kuipeleka mahala pabaya kisha ukasema innamal amalu, huwezi kwenda mahala pabaya kisha ukasema innamal amalu binniyat, mimi nimekwenda kupunga upepo tu. Ketizie katikati ya wanawake pwani bichi kule, sio neno innamal amalu binniyati. Bwana Mungu Mtume amesema mtu nia yake, mimi nia yangu si hawa wanawake, mimi sasa mfanye nini? Tutakwambia una madhambi. Nenda kaketi msikitini unene innamal amalu binniyati, mimi niko msikitini sina nia hata nzuri, hupati madhambi. Lakini usiende ukaketi mahala pabaya ati nia yako ni njema. La, haifai, haifai, utapata madhambi. Watu wingi hufanya namna hiyo, kisha akakwambia mimi nilikuwa sina nia mbaya, sasa sitaki kuwaudhi, sitaki kumudhi jirani yangu, sitaki amenialika, sasa mfanye nini? Mimi nimekwenda sina nia mbaya na wao wala wale wafanyayo. Hapa hupewi nafasi. Nia ni kitu muhimu sana jamanini katika Uislamu, na usitosheke wewe ukuwa kwenye madhhar ya taa, hakikisha nia yako ni nzuri. Labda hizi dakika zilobakia niwafasirie hii hadithi innamal a'malu binniyat, niwafasirie inshallah, tafsiri natarajia itawaridhia. Hadithi yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni hadithi yenyewe ya ajabu, ni hadithi hakuna asoijua, lakini hii hadithi imepokewa na sahaba mmoja tu, hakuna aliyepokea hii hadithi ila Sayyidina Umar peke yake, na hakuna hadithi ijulikanao kama hii. Hakuna hadithi iliyotangaa ulimwenguni inajulikana na hata ule ambaye hakusoma chochote. Vipi mambo ya nia? Ai, ni innamal a'malu binniyat, kila mmoja. Lakini ndio hadithi ambayo haikupata bahati, imepokewa na sahaba mmoja tu, Sayyidina Umar. Masahaba wote wakati Mtume kulisema hili hawakuweko, alikuweko Sayyidina Umar peke yake. Sasa hii Mtume swalla sallam alizungumza wakati watu wahama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa nini wahame? Wamepewa ruhusa kwamba wao waadhibiwa huku, tokeni mukaishi na Mtume Madina. Ndio maana yake. Maana yake nyinyi si mwapenda kuishi na Mtume Maka? Mtume sasa atakuja Madina, nyinyi tangulieni mwende mkaishi Madina na nani? Na Mtume. Lakini walotoka walitoka kwa nia hizi tatu. Amri imekuja, nendeni. Lakini Mtume akasema innamal a'malu, hakika si jingine kuswihi amali yoyote, kuswihi ibada yoyote, binia, hutegemea nia yako, una nia gani katika ile ibada uifanyayo. Ikiwa nia yako ni nzuri, lile tukio litakuwa zuri na natija yake itapatikana ni iwe ni nzuri.
Na ndio utaona Waswahili unapofanyia jambo baya hukwambia wewe kitambo ulikuwa una nia, ha? Kitambo ulikuwa una nia. Sababu siku zote nia nzuri yaleta natija nzuri na nia mbaya yaleta natija. Hii ni siku zote. Idha sahhat an-niyya sahhat al-qadhiya wa kanat an-natijatu mardhiya, ikisihi nia na natija huwa nzuri. Hata wewe yule ambaye kwamba ulikuwa wamuona kwamba ana malengo mazuri, lao hakuyafikishia, mwambia bwana, najua umejaribu sana lakini hukufanikiwa. Najua ulikuwa una nia nzuri sana ya kunisaidia, lakini umejuaje? Kwani wewe ni alimu sirri wa akhfa? Sasa wewe wajua nyoyoni mwa mtu, nia sehemu yake ni wapi? Moyoni. Sasa wewe umeingia ndani ya moyo. Lakini kwamba kawaida yule ambaye kwamba mtazamo wako wamtazama kwamba alikuwa na malengo mazuri, wasema na nia yake ni nzuri. Sasa hawa wote wametoka Maka kwenda Madina, lakini Mtume akawaelezea nyinyi mko watu aina ngapi? Tatu. Ndio nikasema sisi tulokuja msikitini hapa tukionekana sote, mtu aweza kuambiwa mashallah watu darasani wengi, lakini ukimuuliza mwingine ukwambia nagana na mtu tuonane hapa, mwingine nagana na mtu tuswaliisha hapa, mwingine leo kuna harusi hapa, mwingine mimi namngojea yule ustadhi, mwingine nyumbani kumfungwa, mwingine na safari gari yangu itaondokea kwa hapa hapa. Sasa zile nia ndo zimekuwa za tutofautisha, na sote tuko kwenye msikiti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mapema kwamba hawa wote wametoka Maka wakenda Madina. Ina maana wewe usitosheke ukaweko mahala pazuri, hakikisha na nia yako iwe ni nzuri. Haitoshi kuweko pale mahala mwili wako tu bila nia yako. Akasema wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa kwa kile anachokinuilia katika lile jambo jema. Faman kanat hijratuhu, yule ambaye kwamba itakuwa kule kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina, malengo na makusudia ila Allahi wa rasulihi, ni kwa ajili ya atoka kwa ajili ya kwenda kumtetea Mwenyezi Mungu na kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ataandikiwa kule kutoka kwake, huyo ametoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyo ametoka kwa ajili ya Mtume. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye kwamba yuwatoka lengo ni biashara, wateja wangu hatoka tena Maka, nitamuuzia nani? Sasa wewe nikwambie, wateja wako wote, wewe ulikiuza vitu stage Pakistan, si ndio? Hapa Mombasa ni Pakistan, imehamishwa imepelekwa wapi? Tuseme VOK, no, sio pale ndo kuna uwanda ule wa takataka, imepelekwa VOK. Si afadhali wapeleke kule pia? Ngawa mwanadamu utakimbizwa na zile harufu mbaya. Mombasa mji hunu ukitoka unuka vibaya, ukitoka kwa huku nako hakulai hapa Kibarani, sio? Wewe ukiwa huingia kutoka airport utasikia harufu, hata pengine unaweza kumwambia mtu sitaki kamwe mji hunu, kumbe maskini ni mwanzo wa mji hunuka vibaya, mwisho wa mji hunuka vibaya. Fika kule wapi? Ile stage ikaondolewa ikapekwa kule. Wale wateja wako itakubidi lazima wewe na wewe ufanye nini? Uwafuate, au sio? Sasa kuna watu walikuwa kwa Maka, wale wateja wake wote wenda zao Madina, hana budi kuwafuata wao. Tafanya biashara nani sasa Maka? Sasa kuna watu waliondoka Maka, lengo si kwamba kwa ajili sisi twenda kumfuata Mtume, wateja wangu wenda zao Madina na mimi lazima niwafuate. Umeona? Waman kanat hijratuhu lidunya, Mtume I specify hapa. Ina maana kuna watu hutoka hapa akakwambia twenda umra, yeye akakuaga, lakini kwa kuandia azimio yuenda kwamba ni time ya kwenda kuchukua mzigo, biashara, nenda biashara na umra, badala ya kusema nenda umra kisha nifanye biashara, yeye mwenyewe kwambia nenda biashara na umra. Umeona tofauti? Nenda biashara na umra, huyu yuenda umra kisha biashara. Kwa hiyo Sote twaingia ndegeni twenda Maka, lakini totafautiana nia. Wewe haswali kupelekalo, wajua tena mtu akakwambia kupe, kumbe wenda umra. Hasa kama hata hutaki kwenda umra huwezi kupata visa. Saudia hawakupi visa ila ya umra. Ina maana yeye ile visa ya umra ameipokea tu, lakini lengo na madhumuni nini? Biashara. Na tuko wengi, chembecho Waswahili tuko wengi, hatujuani, tuko wengi. Akwambia lau kamuuliza, bwana wewe siku hizi iko visa ya bila ya kwenda umra. Mimi naitaka hiyo bwana, nishakwenda mimi umra. Umeona? Basi yasha kinai na umra. Sasa ataka kwenda tu kwa biashara. Sasa Mtume aliwaambia kuna watakao kutoka huku lidunia yusibuha. Huyu ni mtu wangapi? Wa pili. Watatu, au imra'atin yankihuha. Nilikuwa na mpenzi wangu nataka kumuoa. Mimi nilikuwa nataka kuoa kwa kina fulani. Ile familia imegure ndo Madina. Takalika tena hapa? Takalika? Itabidi naye asafiri ende wapi? Je, huyu amemfuata Mungu na Mtume Madina? Huyu amemfuata Mungu na Mtume Madina au amefuata mwanamke? Au imra'atin au na wote walikuweko hawa sampuli tatu. Kuna waliotoka lengo lao ni kwa ajili ya Mungu na Mtume, na kuna waliotoka kwa ajili ya kuuzia watu, na kuna waliotoka yule nitakaye kuoa familia yao ya hama yenda Madina, na mimi imenibidi nifanye nini? Nihame. Au imra'atin yankihuha, Mtume akawawekea wazi, fahijratuhu ila ma hajara ilaiha, thawabu zake ataandikiwa kwa lile lengo. Lengo lako wewe ilikuwa nini? Madhumuni yako ilikuwa nini? Makusudio yako yalikuwa ni gani? Kwa hiyo ina maana hapa ndo nikakwambia nia ndo kitu muhimu. Anayetokwa na jasho akipambana na maji, mwanzo osha uso. Kila osha uso utamwambia taadha. Ndipo pale saa ingine mtu kuuliza swala, ustadh, mimi niko kitandani, nimemaliza kufanya starehe na mke wangu, nikatia nia nitakwenda kuoga janaba, lakini mwanzo mwenyewe nikapita sitting room nikaangalia, sasa nikiingia si nimeshatia nia chumbani? Utamwambia la, pale wakati wewe waoga ndo tia nia. Waoga kwa ajili gani? Sababu wewe siku zote kawaida yako ukilala, hata kama ukufanya tendo, asubuhi utafanya nini? Utaoga. Ule naye asoga haswa joto hili, ela una haja kufanya tendo wewe. Wewe nataka ule tendo ulifanye kwenye chini ya shawa kwa joto. Wewe huoga na majasho kutoka. Manake joto jamani, kuna watu huoga na bado jasho humtoka nayo kote. Mmefahamu? Mtu huoga kukausha jasho, yeye huoga na huku utokwa na jasho. Sasa wakati wewe waoga, ndio yatakiwa ile nia tujue waoga kwa lengo gani. Manake siku zote umezoea wewe kufanya nini? Kuoga. Sasa nia ndio yenye kutofautisha matokeo na matukio. Lakini haitoshi kwamba sisi sote tuko kwenye mazishi. Kuna watu wamekwenda kwenye mazishi aonekane na fulani. Haya mazishi ya mwanasiasa anione kwamba mimi tuko pamoja kwa lugha yao. Na kuna alokwenda mazishini kwamba ukenda mazishini ukiswalia janaeza wapata thawabu ya qirat, ukenda mazishini wapata qirataini. Qirati moja uzito wake ni kama jabali la Uhud. Sasa ukipata qirati mbili, majabali mawili ya Uhud, thawabu zake utaziweza? Sasa huyu amekwenda kwa ajili ya kupata hizi thawabu, huyu amekwenda kwa ajili ya kumfurahisha mwanasiasa. Kweli thawabu zao zitakuwa sawa? Jamaa tanena mimi huwatukia wanasiasa, situkii, lakini nataka wewe ufanye jambo kwa ajili ya Allah. Wenda kwenye kheri. Mazishi ni jambo la kheri, mazishi ni jambo muhimu katika Uislamu, ni haki ya Muislamu kumzika Muislamu yoyote. Lakini kwa nini uwe una nia nyingine, sio nia ile uliyowekewa na sharia?
Hiyo mlango wa kufundisha nia ni kitu muhimu. Zamani watu walikuwa kukigongwa tu, kukigongwa, mtoto akitaka kuinuka mwambia ya waladi taale hena, wenda wapi? Anda kufungua mlango. Kwa nia gani? Pengine ni mbea tu, atakuangalia agongae ni nani? Ha? Mbea. Kuna watoto wengine wakiinukia inukia nao tayari atakujua tu nani amekuya, ataka nini? La, mimi nenda baba, ndio mdogo nastahiki kutumika. Hiyo ndio nia nzuri. Wakiwafundisha watoto nia, na wao ni wadogo, wajue nia. Sasa sisi twatoka kwenda msikitini, nia yako ni nini? Nia yangu kwenda kufanya ibada. Mtoto atokaye kuanzia nyumbani, yeye yuenda msikitini kwa lengo la kufanya ibada, kweli atafanya fujo huyo? Lakini yule mtoto hey, kwenda msikitini, taki fujo hapa, manake hapa hapa fai fujo, pafa hapo wapi? Msikitini. Hii ndio falsafa. Wajua sisi kuna vitu twaviona vidogo sana, lakini ni vitu vibaya sana. Ule mtoto kama ulimwambia haya, sasa tunataka kwenda msikitini. Msikitini ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu haifai kelele, haifai fujo, yastahiki kuwa na adabu. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya ibada kwenye nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Haya, tutoke kwa nia, wajua tuenda kwa nia gani? Yule mtoto akija hapa lazima utamwona ameingia na heshima, ba nikae wapi? Unaona? Lakini wewe fukuza, we taki fujo hapa, kwenda msikitini. Sasa ingie huku, mara mkwenda kule, mara hao wanaoenda mbio tuteza koi. Wewe uliza hapa, tuko uwanja wa tennis, tuko uwanja wa volleyball, tuko uwanja. Makosa nani? Mzazi hakumfundisha ile nia ya kutoka nyumbani ya kuja msikitini. Haya mwanangu, wewe umebeba mswahafu, wenda wapi? Nenda chuoni. Kufanya nini? Nenda chuoni. Wenda kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii Qur'ani, hunu mswahafu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ujue wewe wayasoma maneno ya Allah, ni maneno matukufu. Wakati ukisoma hufai kuwa na fujo, hufai kuzungumza na huyu na huyu, shughulika na hayo maneno tu. Haya ni maneno makubwa sana. Ule mtoto yuwakuwa na makuzi ya kutukuza. Kwa kuwa wakati umefika, insha Allahu taala tutaeleza hizi hukumu za nia. Tumeeleza moja tu, nayo hakika ya nia ni nini. Insha Allahu taala bado kuelezea hukumu yake na mahala pake na zama zake na namna yake na sharti zake na nini na maksudi ya nia, malengo yaliyowekewa kutia nia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
Au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.